Ya kufanya vizuri hapa nyumbani ni kubwa pia inakuwepo kutokana na rekodi hizi pia ambazo zinaonekana kuwa nzuri kutoka kwa wachezaji ambao wamepita na wamewahi kuhudumu katika ligi ya Tanzania. Kitu pekee kinachobaki naweza kusema ni issue ya kuweka akiba ya maneno, kwa sababu hakuna guarantee. Unaweza ukazingatia mambo yote ya msingi katika kufanya usajili wa wachezaji, lakini baadaye zikatokea changamoto ambazo zikafanya mchezaji ashindwe kushine. Hivyo ni vitu ambavyo wakati mwingine vinakuwa viko nje ya uwezo na havizuiliki. Lakini kwa maana ya scouting iliyofanywa na klabu ya Simba, inawezekana huu ndio wakati ambao tangu Mels Dada ameingia katika jukumu la kuwa chief scout wa klabu ya Simba, inawezekana huu ndio wakati bora zaidi ambao machaguo yake kwa asilimia kubwa yamekuwa yakifanikiwa pia kuja ndani ya klabu ya soka ya Simba, na yanaonekana kuwa ni machaguo ambayo yana uzani ambao unafanana na mahitaji ambayo Simba wanajaribu kuwa nayo katika nyakati hizi ambazo mabadiliko ni makubwa sana kwenye kikosi chao. Najua kwa namba ya wachezaji ambao wanatoka na ukubwa wa profile za wachezaji ambao wanatoka, manake ni lazima unapoingia sokoni uende kufanya kazi kweli ya kutafuta watu ambao watakwenda kuvaa hivi viatu na pengine waweze kufanya zaidi ya wale ambao wanatoka kwa kile ambacho wamekifanya. Kwa hiyo kwangu naona Simba wako kwenye mstari ambao umenyooka, kwa maana ya kutafuta wachezaji ambao wana ubora, wachezaji wenye umri ambao ni sahihi, waweze kwenda kuvaa viatu vya wale wachezaji ambao wanaondoka kwenye kikosi chao.
Tena ukiangalia swala la umri ambalo umelizungumza Njenge ni swala ambalo pengine sasa hivi limezingatiwa sana. Kulikuwa na taarifa Simba wametambulisha Lameck Lawi, umri wake ni miaka 19. Leo hii wamemtambulisha Abdulrazak, umri wake ni miaka 21.
Tokea SuperSport kama mchezaji huru.
Yes, wamemtambulisha kutoka Zambia nani winga, ana miaka 22. Mchezaji kutoka yule Mganda ambaye ametoka
Anatoka Ghana.
Asante kutoka Ghana, ana umri wa miaka 24 na tarehe 15 mwezi huu anatimiza umri wa miaka 25. Wachezaji wote tuseme wametambulishwa under 25. Hapo utaona umri wa kucheza katika football, of course unaanza kucheza miaka 17, 18, 19, lakini ukianzia miaka 25 ndio unaanza kuwa mkomavu katika umri wa soka. Na wachezaji hao wote wadogo, tofauti na misimu kadhaa ama misimu hii mitatu walikuwa wanasajili wachezaji wenye umri mkubwa. Kitu kingine ambacho kimezingatiwa, wachezaji hao wote wametoka katika timu ambao msimu uliopita walikuwa wanacheza kwa asilimia 90 katika michezo ya timu walizotoka. Kwa mfano MVP wa Ivory Coast means ili uwe MVP inabidi ucheze asilimia 75 ya michezo ya msimu husika na ufanye vizuri. Hilo la kwanza. Huyu amefunga magoli 12 na ameassist magoli 9. Kwa hiyo amehusika katika almost magoli 21. Kwa kiungo mshambuliaji kuhusika kwa magoli 12 per season na kuhusika, I mean, magoli 21 kufunga plus kuassist, utajua ubora hata ligi hiyo iwe vipi.
21.
Yeye ni hao katika ligi lazima atakuwa bora. Kwa hiyo na misimu mitatu iliyopita, msimu Aziz Ki alikuja hapa kutoka Ivory Coast kuja Yanga, alikuwa MVP kule na umeona performance ya Aziz Ki. Amekuja Pacome naye pia alikuwa MVP, performance yake umeiona. Kwa hiyo this time Simba anachukua MVP kutoka kule Ivory Coast. Na nina wish kwamba naye pia performance yake msimu ujao itakuwa performance bora. Na ukiangalia misimu kadhaa tunaona Simba amesajili mchezaji, unaambia mchezaji huyu alikuwa mchezaji timu fulani timu fulani, mara ya mwisho miezi 6 ama miezi fulani ya mwisho alikuwa timu fulani. Yaani mchezaji amekaa miezi 6 miezi 8 hana timu.
Hana timu.
Lakini wachezaji so far waliotangaza wote wametoka katika timu ambazo ni active players.
Ni active player, yani wanacheza walikuwa.
Yeah, kwa hiyo hilo moja. Lakini lingine naona kwamba Simba wanaanza kutangaza kuandaa project nyingine. Wana Chasambi, wana Barua, umri wao pia ni mdogo, ambao msimu uliopita walimaliza vizuri katika ile nafasi, I mean, half ya mwisho ya msimu uliopita. Even Kibu Dennis umri naye bado mdogo. Kwa hiyo unaona kabisa na wachezaji wengine wanakuja wadogo. Wanalenga nini? Wanalenga wachezaji ambao wakiclick watatumia misimu mitatu, minne mpaka mitano wakiwa pamoja. Kwa hiyo unaona Simba lile project ambayo tulikuwa tunapiga kelele wale project nyingine ya kwanza imemalizika, ndio wanaanza kuitengeneza wakati huu. Sasa hapa ni kazi ya mashabiki kuvumilia huu mpango mkakati ambao klabu wameamua kukubali kuanza moja, kwa sababu hii inamaanisha kwamba wamerudisha mpira kwa kipa, wanaanza moja.
Hawajaungia ungia kikosi walichokuwa nacho, wanatengeneza kikosi kingine. Kwa hiyo tunaiona Simba msimu ujao kama itapata matokeo yaliyo bora na kubeba ubingwa, hiyo itakuwa bonus. Lakini msimu ujao mimi kwangu mimi kwa Simba naona msimu ambao Simba wanakwenda kutengeneza kikosi kwa ajili ya kupata kikosi cha ushindani. Wakipata matokeo yaliyo bora na kupata makombe, hiyo ni bonus, well and good. Lakini target kubwa ni kutengeneza kikosi ambao pengine msimu unaofuata ama mwingine watakuwa na kikosi ambacho kitaweza kucompete katika kila michuano ambayo Simba watashiriki.
Kwa hiyo sawa.
Nitaka kusema pia hapo kwa master kwamba manake jambo kubwa na la msingi kwa wakati huu kwa klabu ya kwa mashabiki wa klabu ya Simba ni kuwa na utulivu na kuwa na subira, kwa sababu hakuna namna yoyote ile, kuna namna ambavyo muda pia unatakiwa upewe heshima na upewe nafasi yake katika ujenzi wa timu. Sio lazima kwamba hao wachezaji kwa sababu ni bora wakija basi watakriki wakati huo huo, au pia sio garantii kwamba lazima wakae muda mrefu. Inategemea na namna gani wanaweza kuwa wepesi zaidi kuzoea mazingira mapya na pengine kutengeneza huo muunganiko ambao kocha atakuwa anajaribu kutengeneza baina yao. Sasa mara nyingi sana moja ya changamoto kubwa inakuwaga ni pale mashabiki wanapoona usajili unafanywa mkubwa na klabu, matumaini ya mashabiki yanakuwa ni ile unataka kuona club mechi ya kwanza tu mnakwenda kucheza, basi moja kwa moja tayari iwe kila kitu kimekaa katika mstari, kitu ambacho sio rahisi hivyo. Inawezekana ikatokea hivyo, lakini isipotokea hivyo, basi jambo la muhimu, mashabiki hawapaswi kuendeshwa na pressure za wapinzani wao, kwa sababu mpinzani wako tayari ana kikosi ambacho kiko pamoja kwa miaka kadhaa. Manake automatic yeye kwake anavyoingiza maingizo machache ambayo yanaingia, manake hapa nawazungumzia Yanga ambao ndio mabingwa wa ligi ya Tanzania.
Sawa.
Ukitazama Yanga sasa hivi wao kwenye namna wao wanaboresha kikosi. Kikosi tayari wanacho ambacho kina ubora. Wanachokifanya ni kufanya maboresho kwenye maeneo ambayo mwalimu alijiridhisha msimu uliopita kwamba yanahitaji nyongeza, kiasi kwamba hakui na pressure ya mchezaji yoyote mpya wa Yanga kuingia kikosini kilazima, kwa sababu moja kati ya vitu bora ambavyo pia Yanga wao wamevifanya ni kule kuhakikisha asilimia kubwa ya wachezaji wao ambao ni muhimu wanabaki katika kikosi, wanaboreshewa mikataba yao, wanaongezewa muda wa mikataba ili waendelee kuwepo. Maana yake ni kwamba wao tayari wanapo pa kuanzia, wanajazia yale maeneo machache ni changamoto na pengine kuongeza upana tu wa kikosi ambacho wako nacho. Lakini upande wa pili kuna wachezaji ambao wameondoka. Tafsiri yake ni kwamba hawa wachezaji wapya kuna ambao wanatakiwa moja kwa moja waende waingie kwenye kikosi kinachoanza cha Simba. Kwa hiyo maana yake ni lazima hapo kuna utofauti katika miundo ya hivyo vikosi viwili. Maana yake Yanga inawezekana mashabiki wake wakawa wana haki ya kuhoji matokeo mazuri iwapo wataona mambo hayaendi msimu ujao, kwa sababu kikosi chao asilimia 80 karibu au 90 kipo. Simba wao haki hiyo wanaikosa kwa sababu ni lazima wawe na subira kutokana na muda ambao kikosi chao kina uhitaji ili kiweze kuwa sawa.
Na taarifa za ndani zinasema huenda wakaachana na wachezaji 13.
Kwa hiyo
Mnyama Simba.
wanaosajiliwa wapya ni 13. Kwa kama wanaachana na 13 wanaingia 13.
Sasa wachezaji 13 kusajili per season, timu nzima na mareserve hapo, sababu.
Sasa 13 ni timu hiyo.